Rasmi na wachukue kwa kufuata sheria na taratibu, waache mikopo ya nyonya damu ile unaita kausha damu.
Ya nyonya damu, kausha damu.
Sisi Chama cha Walimu Tanzania ndio walezi wa SACCOS zote za walimu nchini.
Ndio.
Kwa hiyo tunawasihi pia walimu kutumia SACCOS zao, lakini kuchukua mkopo bila kuwa na elimu ya kifedha ni tatizo, kwa sababu unachukua mkopo wakati huo hujalenga unaenda kutumia nini. Ukifika nyumbani umebadilisha matumizi ya kile ulichokuwa umekikusudia.
Ndio.
Hilo ni tatizo. Kwa hiyo wapate hapa, watapata elimu ya namna ya kutumia mikopo yao watakayochukua kwenye taasisi za kifedha ambazo ni rasmi, ili ziweze kuwakwamua kiuchumi.
Ndio.
Lakini naamini katika mafunzo hayo kwenye kongamano watapata fursa ya kujua namna ya kudhibiti matumizi yasiyo rasmi ya fedha. Tukumbuke mtu anaweza akawa amechukua ana fedha hata ya mshahara, lakini akakutana na kitu ambacho hajafikiria kukinunua, lakini akakinunua kwa vile kakiona.
Wanawake tunanunuaga.
Sasa hao ni wanawake. Sasa zoezi la kufanya hivyo linakwamisha mambo ya msingi ambayo aliyapanga kuyafanya kwa wakati husika. Kwa hiyo sisi kwa vile tumeshalibaini tatizo hilo, wale wataalamu ambao watakao kuwepo katika kongamano ambao wanahusiana na mambo ya kifedha watatoa ufafanuzi wa mambo ya sahihi ya kuzingatia kabla na baada ya kuchukua mkopo.
Yes, tayari ni dakika 42 tangu pale 4 kamili za asubuhi. Hii ni Mwanamke Shujaa mpaka pale 6 kamili za mchana. Tunasikika kwa uzuri kabisa kupitia 98.7 hapo ulipo. Unaweza kutusikiliza pia online kupitia www.bananfm.co.tz ili kuweza kuvuna madini mbalimbali ambayo leo tuko nayo hapa kwenye kipindi cha Mwanamke Shujaa. Mimi ni Esther Machangu, tuko wote mpaka pale 6 kamili za mchana. Tunaenda kwa ajili ya short break alafu tutarejea tena.